Usiku akashindana naye hata mapambazuko. Halafu
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukategua uvungu wa paja la Yakobo.
alipoona hamshindi, yaani sikiliza, ule usiku alirudi tena akalala kwenye kakijito fulani hapo, na wakati amelala ndume moja, hey, wakashikana mieleko, hakuna wako, maana huyo anawaza kichwani kwamba Esau kafika na nikikubali kuanguka hapa ndo nafa. Kwa hiyo akagangamana mwana, usiku mpaka kuna pambazuka. Sasa malaika alipoona kwamba panapambazuka, alipoona panapambazuka, si akamgusa tu nyonga hapo, mguu ukateguka. Yakobo akasema, la, nimeelewa, wewe sio wa kawaida, wewe lazima, na anasema sikuachi mpaka unibariki. Na matokeo yake kweli yule mtu alifanyaje? Akamwambiaje? Umeshindana na Mungu na wanadamu na umeshinda. Jina lako utaitwa nani? Israeli. Ndio akawa amembariki hapo, akaenda kukutana na ndugu yake, hayo yanafahamika, mnafahamu. Lakini sikiliza, Esau, Yakobo baada ya kuwa amebarikiwa hivyo akaondoka. Sura ya 33 aliondoka, lakini naomba msomaji 33 hiyo, hebu soma mstari wa 18 uone tu. Alitakiwa arudi Betheli, lakini akaenda wapi?
Mwanzo 33 mstari wa 18 anasema, Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Padan Aram, akapiga kambi mbele ya huo mji,
Alipotoka Padan Aram, akapiga kambi hapo, yani akafanya maskani, alafu
akanunua sehemu ya nchi.
akanunua na sehemu ya nchi. Yani sikiliza, Mungu aliyemwapia kwamba ukinibariki nitafanya kuja kujenga nyumba yako hapa Betheli. Yeye anabarikiwa, anaondoka, anaenda ananunua ardhi Shekem.
Alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha, akajenga huko madhabahu, akaiita Eli Elohe Israeli.
Akanunua huko. Umesikia hilo jina? Ilipaswa iitwe El Betheli, yani nyumba ya Mungu. Akaita Bel Eloi Israeli, yani nyumba ya nani?
Elohe Israeli.
Ya Yakobo, ya kwake. Na aliambiwa afanye kwa ajili ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Si ndio? Kwani tulipotumia zaka tulizipeleka wapi? Shekem. Sadaka zile tusipozitoa tulizipeleka Shekem. Na mimi sitaki kuzungumza habari ya watu wa Shekem. Kimsingi ndipo hapo familia ya huyu mzee inaanza kuharibika. Jambo la kwanza, ukisoma hiyo 34 wa Shekem, basi Dina, inamzungumzia Dina binti yake Yakobo, akatoka kwenda kuangalia akina Shekem. Yaani akina Shekem ndio walikuwa wanacheza. Haikuwa rahisi. Asema toleva changamu, asema toleva changamu. Wa Shekem ndio walikuwa wanafanya zile sasa. Sasa Dina kwa sababu yale mambo aliyaona ni mageni, akawa anaenda anafuata tu. Akawa anaenda anafuata tu. Waswahili wanasema kuku mgeni hakosi nini? Kijana wa mzee yule mfalme wa Shekem akamwona akasema, mbona mrembo mrembo sana huyu, mbona kama. Akamsogelea, wakaongea maneno mazuri. Biblia inasema akalala naye. Hey! Vijana wa Yakobo wametoka kazini kwao kuchunga, wanarudi wanauliza, dada yetu yuko wapi?
Wanauliza alikuwa anafuata chagagi. Tukutane paradiso, tukutane na hizo ni shagagi, yani ni staili za kupanga, na zilikuwa kazi za Washekemu. Mama vijana akakasirika. Wakaja yule kijana, sasa amenogewa kabinti bwana. Kabinti bwana kanakuwa kabaya kabinti. Wewe kabinti kangu kako hapo. Takaona baadaye. Sikia hawa watu walivyo, wakaenda kwa Yakobo wakamwambia, mzee, tunajua umekuwa mgeni katika nchi yetu, tena tumekuuzia na eneo la ardhi. Sasa unaonaje? Uzao wako ukawa wa kwetu, watoto wako wakaoa kwetu, na sisi tukaoa kwako, unaonaje? Akaanza akasema, mavijana alipoyambia yule mzee akamwambia, hakuna shida baba. Kumbe ana moja kichwani. Akamwambia sharti ni moja tu. Kwani unafikiri nchi yenu nzuri na wanawake wazuri wako humu? Sikiliza, sharti ni moja tu, watahiriwe wanaume wote. Unajua mtumbafu huwa haelewi hata kama anadanganywa. Hivi Yakobo alikuwa na mabinti wangapi? Si moja. Alafu nzengo nzima, Kiseke nzima inatahiri wanaume. Wana akili. Wanaenda kuoa nani? Yaani wazee, vijana wote, wengine na miaka 70, ili kufanya tu agano, wote wakatahiri kuoa Dina. Ndio maana Biblia inasema mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kino, akitoka ni mpumbavu vile vile. Hawa jamaa wakatahiri wote. Wote waliotahiri wanajua ngoma inakuwagaje. Siku ya tatu hapa kariki huwezi kutembea wima hivi. Ni hivi kama mtoto kajinyia kwenye pampers. Alafu hakuna kuvaa suruali wala nini, wote kwenye vitenge. Wanaume wote wa Shekemu. Ndipo zile ndume mbili, Simoni tu ndugu yangu na mwenzake, zikaenda zikasema wote wafanyia kitu nyewe wajinga. Vikaangamiza kijiji kizima chote, wanaume wote. Halafu ukafanya vituko hapo, vikateka, vikachukua watu, vikaumiza, yani mbaya. Lakini nawaambia hapo hapo Shekemu ndipo mtoto wa kwanza wa Yakobo akalala na mama yake mdogo. Familia iko imara hiyo. Ukishavunja ahadi za ndoa, ukishavunja nadhiri ulizomwekea Mungu, huwi salama. Familia lazima itaharibika. Kama ni lipstick utapaka mpaka kwenye masikio, mwanaume hata kuangalii. Ukisha kula zaka na sadaka, na waambieni watoto wa Mungu, yani ni hivi, hata kama ujirembeshe namna gani hutapendeka. Mawigi yakapata soko sawa, maana na yenyewe anatumia zaka na sadaka. Watu wanaenda kwenye saluni kule, scribe bwana. Mwanamke akishika ule uso anapata kofi, lakini skrabu vidada vya watu tu vinashika uso. Niko na nini, niko na nini, katulali chinoze. Haya ndio ndio. Mungu akitaka hakuna niuliza bwana. Oh, niache. Na ndiye alimwahidi. Kivunja nadhiri unaharibu yote. Hivi mtu akikwambia ninakupenda halafu haonyeshi kama anakupenda, swali na wauliza, anasema ukweli, anasema uongo? Narudia, mtu akikwambia nakupenda kabisa mke wangu, nakupenda kabisa mume wangu, halafu hakutendei chochote kinachoonyesha upendo, hawezi kukuvumilia madhaifu yako, anakwambia ukweli, anakudanganya?
Ni muongo. Sasa muongo ni mali ya nani? Yohana 8:44. Soma haraka hapo. Yohana 8:44. Ili tuende tumalize. Kwa maana hizi ni ahadi, unaahidi kwa Mungu, nimpende, nifanyeje, nitatoa zaka, nitashika sabato, nitafanya. Unafanya kazi mpaka na sabato. Fungua sabato hakuna. Na uliahidi utashika imani, ikiwemo amri ya 4 ya Mungu ya sabato, hakuna. Nadhiri zile zile. Hebu soma Yohana 8:44.
Yohana 8 mstari wa 4 anasema, ninyi na baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
Tamaa za shetani zikishaingia utaweka kila kitu kichwani.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Toka mwanzo ni muuaji, maana anachukia.
wala hakusimama katika kweli,
Huwa hasimami katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo
Anaposema uongo hawezi kusema ukweli.
husema yaliyo yake mwenyewe,
Anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo
yeye ni mwongo na ni baba wa huo nini?
uongo.
Haya, wale wanaochongea uchumba wa watu unavunjika, baba yao ni nani? Wambea wote punga mkono. Yaani humu kanisani humu kuna vituko humu. Ninyi mliobatizwa, kaeni chonjo, yatakuja mafataki. Sasa yeye maana imeandikwa tusinyimane, soma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza. Msinyimane. Urudie tena. Msinyimane isipokuwa mmepatana. Sasa tunapatana tu, tunapeana. Hapo umeitwa na kijana unayemfahamu ni muumini kanisani. Usikubali. Mithali 1:10, usikubali. Mimi hao wengine niacha. Lakini nimalize kwa kusema hivi. Kwa sababu Yakobo alishindwa kuishi nadhiri, nataka niwaambie jina lake lilifutwa. Lilifanyaje? Na kama unataka kuthibitisha hilo, nasoma hili fungu la mwisho. Katibu, na kuona kabisa kuwa tu mpole kidogo, maana sasa nisipotua vizuri nitawaacha mnahengi na ninyi. Mwanzo 35, naomba hapo usome mstari wa 4. Kwanza anzia mstari wa 2.
Mwanzo 35 mstari wa pili anasema,
Ukifanya matengenezo Mungu anakubariki tu.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Yakobo sasa alipoambiwa wewe, maana walipouawa wale watu, majeshi wafalme wanne watano wakaungana kwenda kumpiga Yakobo. Ni Mungu tu aliingilia pale, wakatishwa wale watu wakaahirisha.
Na wote,
Neema ya Mungu tu ilimuokoa. Sasa baada ya hapo Mungu akamwambiaje Yakobo? Hebu anzia mstari wa kwanza ili tupate concept vizuri.
anasema Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
ondoka uende Betheli, maana ndiko unakopaswa kwenda, sio Shekemu. Jamani, watoto wa Mungu, zaka na sadaka msiziache Shekemu, zipelekeni kanisani kwenye nyumba ya Mungu. Tumesikiliza taarifa zenu za kazi hapa mtaa mzima, tumeona waaminifu 19 kati ya watu 536 ndio peke yake wanatoa zaka na sadaka kwa mpango. Watu 19 kati ya watu 536. Huo ni mfano wa kanisa mojawapo, lakini na kwingine hivyo hivyo, hali ni mbaya. Na hiyo asilimia sijui ni asilimia ngapi, 0.0 ngapi, ndio waaminifu. Mnafikiri haya mambo tukibaki kama huko Shekemu hatufanikiwi? Yakobo akamwambia toka, nenda Betheli ukafanyeni?
ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
Ukakae huko, halafu jenga madhabahu ya Mungu huko. Acha hiyo uliyotengeneza huku, sio mahali pa Bwana. Endelea.
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye,
Na mimi nawaambia watoto wa Mungu, tengenezeni mambo, ndio.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Ndio. Mstari wa 6.
Yeye mstari wa 6 anasema, basi Yakobo akafika Luzu
Akafika Luzu. Si mnakumbuka hapo hapo Luzu ndo aliweka mchanga wa jiwe, akatokewa na malaika hapo. Alipofika hapo akafanyaje sasa?
ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye.
Ndio Betheli akafika. Alafu
Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
basi sitaki kuendelea sana. Rudi nyumbani, rudisha zaka mahali pake, peleka sadaka mahali pake. Ni nadhiri, huwa haiondoki. Hata kuna wengine wameweka nadhiri kule makanisani, nitawaletea tripu 5 za mchanga. Uchumi ukaenda vibaya na nadhiri imeshindikana kuitoa. Sikiliza, nenda kanisani ukawaambie nimeshindwa, kanisa lilipe, maana walisema amina. Sasa mtu mifuko simenti unasema amina, tena ni fulani kabisa, yani nimetoa mifuko 100, alafu hatoi hiyo mifuko. Hiyo inakuwa dhambi ya kanisa na lazima muitoe, vinginevyo mseme mbele za Mungu, Bwana tumeshindwa, tusamehe kwa utumbavu wetu. Mungu ni mwema, ataiondoa hiyo kwa vile ni nadhiri, lakini sio ya kwenye ndoa. Kwenye ndoa unatubu, unaendelea na safari. Ila zingine zinaweza kuvunjwa. Na wako watu wengine hapa hata biashara zao zimeshindwa kwenda mbele kwa sababu waliweka nadhiri kwa Mungu, miaka imepita, hawajarudisha, hawajatimiza. Nataka niwaambie, huwezi kutoboa ukishasema nadhiri kwa Mungu alafu ukaitelekeza, huwezi kutoboa. Utakuwa unafanikiwa kidogo, alafu inakuja mikosi mpaka unalia. Nakumbuka mtu mmoja hapo alikuwa ametoa nadhiri mahali fulani. Yaani magari yake alianza kuwa anaungua tu moja baada ya jingine. Maana alianza kumkadiria Mungu zaka na sadaka. Hata nikipeleka milioni 1 kanisani pale hakuna anayetoa milioni. Wewe kama mshahara wako ni milioni 10, peleka milioni 2 zaka na sadaka kanisani. Usianze kukadiria nikipeleka 500,000 hakuna atakayetambua. Peleka iliyo kamili. Usimdanganye Mungu. Nataka tuombe, lakini nitaita watu tu wanaosema ni kweli niliweka nadhiri na sijaitimiza. Ninamwomba Mungu anisaidie kushinda jambo hili. Huyo peke yake ndio watakuja hapa mbele, tunaomba. Huyo ambaye nadhiri aliweka halafu hakuitimiza, lakini anaomba Mungu amsaidie. Uje hapa, mimi hata singoji sana. Leo nafanya kidogo tu ili tuende kwenye ibada. Kama kuna mtu anajua aliweka nadhiri na hakuitimiza. Ndio uzuri wa makambi ni Mungu ni sikukuu ya upatanisho. Mungu anataka kupatanishe. Na mimi nimezungumza kwa upana mkubwa kwa hili jambo. Huenda ni katika ndoa uliweka nadhiri, lakini mahali fulani unavunja nadhiri hizo za ndoa. Njoo tumwombe Mungu wetu mwenye rehema. Leo siku ya Sabato atubariki iwe kwetu nzuri.